Kuweza kukuja kusherekea na pia kuabudu na nyinyi, na tumeona mkono wa Bwana. Nimefurahi sana kufika hapa kusherekea na nyinyi hii miaka 50. Wacha niseme pongezi na wacha tumshukuru Mungu. Na kweli kama Biblia imetuambia katika kitabu cha Samueli wa kwanza 7 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ni kwamba kweli Mungu amekuwa Ebeneza, ametuleta huu umbali. Na wacha niseme asante sana kwa wote ambao ni waanzilishi. Tumesikia historia ya hili kanisa, tumesikia mambo ya AIM, ikakuja AIC. Lakini tunaweza kukuwa na jina, lakini kusipokuwa na watu ambao wanaweza kuona haya maono na kuweza kushikilia, kanisa haiwezi kukua ama haiwezi kwenda mbele. Nimeona kweli kwamba haswa waanzilishi waliweza kujinyima mambo mengi sana ili waweze kufanya kazi katika kazi ya Bwana. Na Bishop, nimesikia ukisema kwamba ulikuwa unaenda kwa treasurer, unangojea muda mrefu upate mshahara, na mimi najua hiyo mshahara haikuwa mshahara kubwa. Ilikuwa ngapi? 900 shillings. Imagine. Na hii ni juzi. Na je, wale kina Reverend Samson Bett na Mama Bett wakati walianza kazi ya Bwana, pengine hata mlifanya tu kujitolea, lakini ona ile Mungu amefanya. Mimi nimesikia kuchangamka sana siku ya leo, nikijua kweli kwamba mtu ukijitolea kufanya kazi ya Bwana utaguza maisha ya mtu. Na no wonder Biblia inatuambia kwamba tusichoke tukifanya mema. Mimi nimeshukuru Mungu na tumekuja kuweza kutoa matoleo yetu ili tuweze kuendeleza ile building ama ile jengo la Sunday School. Mheshimiwa Sudi, unajua ni kweli wakati nimekuja hapa siku ya leo nikakumbuka ile bet tulifanya miaka 7 iliyopita. Na kabla hata hujasema nilikuwa nimesema kwamba nikirudi Nairobi kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu kesho ama kesho kutwa ningependa kukupatia hiyo bet ambayo tulifanya ili uweze kurudisha katika kanisa. Na najua kwamba utaleta hapa AIC Pioneer Eldoret ili tuweze kuiweka katika kazi ya Bwana. Asante sana Mheshimiwa Chelilim, vile mmesikia tumeweza kufanya kazi ya Mungu pamoja na yeye tukifanya evangelism. Mheshimiwa, tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupatia nafasi ya kuongoza hii kaunti yetu ya Uasin Gishu, na najua kwamba Mungu aliyeanza kazi nzuri kwa kazi yako kukua governor atakufikisha mwisho. Changamoto ni mingi kila mahali, lakini hata mimi wakati nasimama na kuona rais wetu ambaye Mungu amemjalia kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi ningependa kuambia jambo moja. Mheshimiwa William Ruto, mimi nimeishi na yeye na hata nilimjua kidogo kabla hatujaoana. Tunaenda kucelebrate karibu miaka 33 ya ndoa. Yeye anajali maslahi ya watu. Bishop, nakumbuka wakati mwingine tukikuwa Nairobi tulikuwa tunapata wageni wengi wanakuja kwetu, tulikuwa tunawakaribisha kule Nairobi, na yeye alikuwa anatoa pesa, anawapatia transport, anawapatia pesa kidogo ya kujisaidia wakati wanaenda town. Na nakumbuka siku moja nilimuuliza asubuhi kama angeweza kunipatia pesa tu kama ya matumizi ya nyumbani. Akaweka mkono wake katika mfuko wake na akaniambia, sina, nimepeana yote kwa wageni ambao walikuja. Mimi tu ningependa kuambia kwamba msikuwe na wasiwasi sana kuhusu rais wetu. Yeye amekuwa akipeana na atazidi kupeana. Biblia inasema kwamba mkono ambao unapeana ndio mkono ambao unapokea. Kwa hivyo mimi ningependa hata kuencourage ama kuwatia moyo sisi wote kusema kwamba tuzidi kupeana kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana kazi ya Mungu lazima iendelee. Kwa hivyo wacha nishukuru Mungu sana, maana amekuwa Mungu mwema na najua kwamba ataendelea kutusaidia. Kenya iko katika mahali pazuri. Ningependa kuhakikishia. Kwa nini niseme hivyo? Kwanza, kwa sababu tuko na Mungu ambaye tunampenda na tunamwabudu. Pili, kwa sababu tuko na kanisa. Na tatu, kwa sababu Mungu ametu